Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Yo.
Mambo ni aje? Si tuna imani kwamba wewe uko poa na unatusikiliza ukiwa very okay huko ulipo, unajiandaa vizuri kabisa na Christmas hapo kesho inshallah.
Yeah.
Aha, Baba Cherry, umejipanga vipi na Christmas by the way?
Yes. Bana, Christmas is always a Christmas, so nimejipanga tu vizuri, and of course you know how we feel exciting when it comes to Christmas. It's a special day happening one time a year, so it's okay.
Yeah. Yeah.
Ni kitu kizuri sana kuweza kukaa tarehe 25 moja mpaka tarehe 25. It's a blessing.
Yeah, sure.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hii.
Tunamshukuru Mungu, lakini pia bwana, naona Baba Cherry umejipanga vizuri kwa ajili ya nguo ya Cherry ya Christmas.
For real. It's already, man, imenikamua.
Naona wababa wengine ambao mnatusikiliza sasa hivi, I hope mmeshajipata kwenye swala la nguo, maana nami nikikumbuka enzi zangu hujanipa nguo mpya Christmas, sikuelewi.
Yeah. Ah, Christmas lazima mtoto avae bana.
Sikuelewi. So hakikisheni watoto wanawaelewa kama ambavyo mimi kuna muda nilikuwa na sielewi wazazi wangu, lakini at the end of the time nawaelewa.
Yeah, man.
So
Tuko bora sisi tusivae lakini watoto wetu wapendeze.
watoto wetu wavae.
Yeah, man.
Nimesema watoto wetu as in mimi nina mtoto. Anyways, inshallah.
Cheriso mwanao?
Cherry, she's my baby, my favorite baby. Actually mimi ni rich auntie, kwa hata watoto wa mabro nini, washikaji nini, na wenyewe pia ni watoto wangu, na majukumu.
Yeah. Ah, yeah?
Anyways, hiyo ni heri tu ya Christmas na mwaka mpya tumekutakia wewe hapo mpendwa wetu, na tunakushukuru sana kwa kuendelea kutusikiliza kila siku unayoona recap tu iko hewani, na wewe pia unakuwa pamoja na sisi. And of course, kwenye recap ya leo bwana, tunataka kuzungumzia kule kule tulipotoka, si bado tumestack kidogo, ni kuhusiana na ushirikiano wa Kenya pamoja na Tanzania. Anyways, kwenye mambo mengine ushirikiano uko poa kabisa, right?
For real, for sure.
Yeah, lakini hapa kwenye jambo la muziki hapa, tangu huu mwaka umekuja ukingoni, kuna mambo mengi sana yametokea, including the beef between Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul. So mi nikadhani labda Diamond hatopata nguvu kabisa ya kwenda nchini Kenya.
Yeah.
Nikadhani labda Diamond ndio itakuwa end of the story.
Ana brag maisha ya Kenya na nini.
Yeah, hataki tena.
Yeah.
Lakini imekuwa different, and this is maturity. Kukua ni pamoja na kuto kuhusisha watu wengine kwenye matatizo yako.
Yeah, for sure, for real. Yeah. Kwenye bifi yako wewe ni kama unamchukia mtu ndio sola, yeah.
Kwenye bifu yako wewe mchukie peke yako. Na hii naomba tuende nayo 2025 hii jamani.
Yeah, for sure. For real.
Ukihisi unamchukia mtu wewe peke yako, usisambaze tena ukataka na watu wengine wamchukie.
Chuki.
Bifu yako ni yako, ibebe peke yako.
For real.
Yeah, sure. Na hiki kimeonekana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kimejidhihirisha hata kwa Nandy kupitia, yani tukisema kimeonekana kwa Diamond Platnumz ni kwamba hajawachukia Wakenya wote. Amepata deal kwamba aende akaperform kwenye harusi kwenye pesa nyingi sana.
Yeah.
Diamond amepata show ya kwenda kuperform kwenye harusi, na hii imekuwa ikifanyika sana kwa wasanii sio tu hapa Tanzania, lakini hata huko wakina Chris Brown, wakina Davido wanaenda kwenye harusi za watu, wana perform na wanapewa pesa nyingi sana.
Yeah, for sure. Yeah.
So Diamond, yeah, sure.
Davido alienda India ile bwana alipiga mpunga.
Yeah, akapiga mpunga mrefu sana.
Yeah. Yeah.
So pia tumeiona hiyo kwa Diamond Platnumz, yeye juzi juzi hapa ametoka zake Tanzania na kuelekea nchini Kenya kwa ajili ya kuperform kwenye harusi.
Mombasa.
Sasa tulichokiona sisi ni kama ni awkward au tunaweza tukasema weird thing, yani kama cha ajabu fulani, ni kuhusiana na Willy Paul kuendelea kumng'ang'ania Diamond.
Yeah.
Hivi kwa nini Willy Paul? I'm not saying this kwa sababu mimi ni Mtanzania. Hapana. Lakini Diamond amesema tu asante sana wapi? Kenya, Mombasa, mmenipokea vizuri, nimefanya show yangu na nimeimaliza vizuri, asanteni kwa pesa fulani.
Kenya, yeah.
Ameamua kusema like nimelipwa kiasi fulani.
Yeah.
Willy Paul from nowhere amekuja and then huo ni uongo.
Yeah.
Haiwezekani kulipwa pesa kama hii. Si ni kama ile beef Willy Paul anataka iendelee while Diamond Platnumz ameshavuka huko.
Yeah, you know what? Ni kwamba Willy Paul anajua na show yake siku ya Valentine na ni kama anajaribu kuipromote hiyo show, lakini Diamond kama unavyosema ameshavuka huko, sababu recently tumeona album ya Zuchu imetoka na moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye ile album ya Zuchu ni ngoma ambayo inaitwa Tinini, ameshirikiana na Hart the Band kutokea pale Kenya pia.
Yeah, na ana focus kwenye vitu vingine. Kenya.
So you see kila kitu kiko tu fresh.
Ila ni mimi kinachonishangaza, sijui kwa mimi au labda hata wewe mtu unayetusikiliza sasa hivi.
Yeah.
Hivi kwa nini? Kwa nini Willy Paul anabeba sana hili swala? Kila atakachokiongea Diamond, akiona tu ana uwezo wa kukinini anaenda nacho. Kwa nini asiache? Kwa nini asiache like vitu vingine viendelee? I don't know why. Mimi sijui ndo nimetake too personal. Sijui wewe unaitusikiliza sasa hivi unaonaje? Wewe Baba Cherry unaonaje?
Yeah, mi naona haijakaa sawa and of course kwa Willy Paul, lakini unajaribu kumwelewa kama msanii kwamba unajua ile beef ya Diamond na Willy Paul ilimpa mileage zaidi Willy Paul kuliko Diamond.
Ana promote. Peleka.
You know Diamond is very big kwa Willy Paul, yani yeah.
Yeah, sure. Ni kama Diamond amempa attention. Kwa sababu kuna watu wengine huku Tanzania walikuwa hawamjui Willy Paul. So walikuwa hawamjui even sasa hivi.
Yani mfananishe Madrid na Mtibwa Sugar, rafiki yangu, yani wapi na wapi?
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo ilimfaidisha zaidi Willy Paul na ilikuwa ina faida zaidi kwake, so naona ameona hiyo ni njia sahihi kwake kuendelea kushikilia ili mambo yake yaweze kwenda. Tunafahamu kwamba recently ana show yake kubwa.
Naweze kwenda. Willy Paul awe matured person kama ambavyo wasanii wetu wako hivyo.
Yeah. Yeah.
Sisemi hii kwa sababu ni Mtanzania labda nini, nasema tena, narudia kusema sisemi kwa sababu ni Mtanzania, lakini hata kama kuna Mkenya anatusikiliza sasa hivi, kwanza Wakenya tunawapenda sana kwa sababu ni watu pia ambao mnafuatilia sana channel yetu ya Lokoma TV, so tunawapenda sana, we love you guys.
Sana.
Mwah.
Yes.
Lakini sasa hapa tunaongea ile kishikaji kifamilia and everything, ni kwamba tunachotamani kukiona kutoka kwa Willy Paul ni awe matured enough kuacha vitu viishe kama ambavyo wasanii wetu wanafanya.
Yeah. For sure.
Tukichukulia mfano, Nandy amehojiwa juzi na hii clip hata Willy Paul ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaulizwa vipi kuhusiana wewe na Willy Paul, issue zenu zitaendelea, lakini Nandy ameonyesha jinsi gani she is so matured. Amesema kwamba mimi Willy Paul ni rafiki yangu na nakumbuka hata amenisupport sana back in days, kwa hiyo sina haja na mimi kumsupport, na hata kwenye tour yake anaweza kuifanya mwezi wa pili mwakani nitakuwepo.
Yeah, and I'll support back in the days. Yeah. Yeah.
Easy.
Very easy.
Hajamtaja Diamond pale kwa sababu Nandy yeye akitaka kwenda na upepo angeanza Diamond vitu vyake mimi havinihusu, lakini ameongea yeye peke yake.
Yeah.
So we wish tumuone Willy Paul pia akiwa anaongea, basi awe anajiongelea.
Period.
Hataki kujua Diamond ameingiza shilingi ngapi, hataki kujua Diamond anafanya nini, kwa sababu mwache, mwache.
Yeah. Kama anaongea uongo basi muache tu. Ndio njia aliyochagua, yeah.
At the end of the day Diamond will be Diamond and Willy Paul will be Willy Paul. There's no way yet tukaanza tukachange names au tukachange sijui wadhifa au nafasi na Will
Yeah, man. Willy Paul will remain being Willy Paul Msafi.
Okay, yeah, msafi kwa sababu alikuwa anawakubali anyways.
Yeah. Yuko very inspired, of course. Kwa hiyo tunajaribu kumuelewa.
Yeah. Tunajaribu kumwelewa, lakini pia iko ni kitu kizuri ambacho Willy Paul tunatamani tuone akikifanya, like kuacha vitu viishe, kuacha vitu viende, kujifokasia yeye mwenyewe, like kufocus kwenye mambo yake, kufocus kwenye show yake anayotaka kuifanya huko tour yake, kwa sababu anaipromote as a big thing, basi ahakikishe inaenda kuwa big thing, aache kumwaza sana huyu kaka wa kimataifa.
Yeah. Yeah. For sure. Yeah. Yeah. For real.
Anyways, hiyo
Hiyo umeiongea very personal hiyo. Hiyo kibongobongo kabisa hiyo au?
anyways, nimeongea kibongo najua kwa sababu tunatamani, si hatutaki tuone mabifu, yani hatutaki tuone nini, tunatamani wasanii wawe sawa, kwa sababu East Africa is just like a one area, like tuko sehemu moja, tuko eneo moja kabisa.
But it's okay. Yeah, man. Yeah, man. For sure.
Kwa hiyo sidhani kwamba kuna namna, hata kama sawa ni sehemu ya kupeleka kiki au kufanya kiki, basi yani kiachane nacho.
Ifike mwisho yani, for real, for sure.
Yeah. Yeah, ifike mwisho na mambo mengine yaendelee. By the way, shout out to everyone ambaye anatufuatilia kila siku hii hapa recap ya Lokoma TV, lakini pia shout out kwa kila mtu ambaye amesubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa, na kama bado basi subscribe, subscribe my dear, kwa sababu kuna vitu vingi sana unakuwa una miss.
Ya Lokoma.
Lakini pia usiache kutufuatilia kwenye Instagram yetu kama Lokoma TV. Jamani, hii hapa ni recap na iliandaliwa na mimi hapa Mr. Patrick pamoja na
Snadi Junior. Nikwambie tu we wish you a very warmly Merry Christmas and a Happy New Year.
okay. Tunawapenda sana watu wote mnaotufuatilia jamani Okay, yeah, sure.
Yeah, man. Tushangilie kwa kiasi bana.
Na nyie wa Kenya ni marafiki zetu kinoma noma.
We love you guys.
Tunapenda. Anyways, si hapa tuna sign out. Bye bye.